Mwanamuziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya WCB Diamond Platnumz amefungua na kusema kuwa chombo chochote cha habari ambacho kinaibania WCB kwa njia yoyote basi kitapotea, kwani yeye ni kama maji, usipokunywa utayaoga. Diamond amekuwa mmoja wa wasanii ambaye amekuwa na migogoro na media mbalimbali, ambapo siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kati yake na mkurugenzi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba. Hii imekuja mara baada ya Diamond Platnumz kutangaza kuanzisha stesheni zake za radio na TV ambazo ni Wasafi TV na Wasafi Radio, ambavyo amesisitiza vitaplay nafasi kubwa katika kukuza mziki wake na hata wasanii wake kutoka WCB kwa ujumla. Okay, kwenye mahojiano na Dizzim Online, Diamond Platnumz amefunguka kuhusu Wasafi TV na Wasafi Radio ambavyo vinategemea kuanza kuruka hewani siku za hivi karibuni, lakini Diamond ameshangaa media zinazotaka kubania muziki wake, kwani yeye ndiyo burudani yenyewe, kwa hiyo wao kumzuia yeye wanapotea. Diamond amesema, namnukuu, "Yaani mimi nimejiwekea mazingira ambayo hata nikilala chumbani lazima utaniongelea. Huwezi kulala bila kunitaja. Aidha utawataja watoto wangu au wasanii wangu au hata wapenzi wangu. Yaani Diamond ni kama Azam vile, au mimi ni kama maji. Aidha utaninywa au utanioga. Yaani utajua mwenyewe, lakini mimi huwezi kulala bila kunitaja. Kwa hiyo media zinazozuia kazi zangu wanapoteza muda, maana mimi ndiyo burudani na mzalishaji burudani." Diamond pia amefunguka kuhusu albamu yake ambayo ndani yake kuna nyimbo ambazo amewashirikisha wasanii kadhaa ikiwemo Rick Ross, Ne-Yo na Omarion. Diamond Platnumz hivi sasa yuko jijini Nairobi nchini Kenya, ambako ameenda kwenye uzinduzi wa albamu yake ya A Boy From Tandale ambayo inategemewa kuanza kuuzwa hivi karibuni. Endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa ya SamMisago uendelee kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.